Na I think these things zimefanyika tangu before we existed, before mababu na manyanya zetu wa exist, na dunia ndio inaendelea.
Yes.
So nikamwona mtaalam juzi kwenye hao wataalamu wa masuala ya ndoa na hao counselors, alikuwa anazungumza kutokana na visa vya wanaume ambao wanarukwa baada ya kulipa karo.
Yes.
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 Na alikuwa anasema kwamba mtu ambaye si mke wako usithubutu, usijaribu.
Usithubutu. Don't ever.
No, he was just saying usijaribu, usidhubutu kumlipia karo.
Don't dare. Yes.
And I thought that was not right. It's not fair, Munai.
Tina aliongea ukweli sasa. By the way, ule jamani mtaalamu Tina, kwanza uliona hata ni mtu wa Mungu ule. Aliongea ukweli Tina.
Wewe si mtu wa Mungu.
Mimi ni mtu wa Mungu lakini nusu nusu.
Alafu
Unajua kuna wale mzima mzima.
unakana Mungu hewani.
Ah, mimi ni mtu wa Mungu Tina.
Hey! Usiseme nusu nusu.
Lakini kwa baa utanipata Tina, utanipata Naivasha nilienda Tina.
Hiyo haijalishi kwamba wewe ni mtu wa Mungu, Munai.
Yeah, of course.
Uliumbwa na Mwenyezi Mungu.
Kabisa Tina, na napenda Mungu sana, Mungu ndio amenifikisha hapa.
Unajua sasa nimeanza kukushuku.
Kuna wale watu wa Mungu mzima mzima kabisa Tina, ile hakuna cha nusu nusu.
Kwa sababu hapa mahali imefika utakana Mungu hewani.
Mm?
Hebu tuendelee na swala kuu.
Yes.
Hapa ni yako na watu wenyu sasa.
Mm. Unalipiaje mtu school fees Tina na mtu ati unamsomesha unamsomesha unamsomesha, baadaye unajua atakuja kwa bibi yako.
Yeah.
Wewe ni mzazi. Unataka kuoa mtoto wako? Mzazi ndio anakulipia school fees Tina. Mtu unamlipia na wengi Tina si wamerukwa. Wangapi wamerukwa?
Hizo ni bahati mbaya, Munai.
Hakuna cha bahati mbaya.
Na ajali hutokea, bahati mbaya hutokea.
Bahati mbaya.
Now, let me tell you, Munai, first of all, unajua hasara huwa kila mahali ya dunia, Munai. Kwa kila biashara ambayo unawekeza.
Mm?
Unajua kwa hiyo you cannot live kwamba wewe ukifanya biashara kila wakati ni faida unapata.
Lazima upate mazao Tina.
Even in life, Munai, failure is part of that strength unapata katika maisha.
Mm?
So wewe huwezi kuwa wewe sasa umenilipia, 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 umenilipa, ati sasa ati lazima wewe wapi? Naweza pata mtu ambaye anafaa na hadhi yangu iko nini?
Tunawalipianga Tina huku nje.
That's life.
Yes, ule alikulipia sana kwa sio type yako.
No, unaweza apologize, but I'm just thinking that unaweza kutana na mtu, Munai, ukampenda mkapendana kweli.
Yes, hata mimi Tina.
No, let me explain to you the funniest part about life.
Yes. Mm-hmm.
Unaweza kutana na mtu hata mkapendana, Munai, na ukamlipia hata wewe mwenyewe ukamlipia fee.
Yes.
Na ikafika mahali ukaona kama huwezi enda na yeye mbali. So wewe tuseme wewe ndio umelipa fee.
Mm-hmm.
Na umeona kwamba hii uhusiano huo huwezi enda mbali.
Yes.
So what happens there?
Arudishe pesa yako yote Tina. Na ndio naambia Tina usiwahi jaribu kulipia mtu ukifikiria Tina utamuoa. Mimi kuna yule Tina nishalipia Tina, alikuwa anafanya hotel management.
Umesikia scenario yangu, Munai?
Mm.
Because mostly ni wanaume wengi wanasema kwamba amenitumia, amefanya, amefanya, but this is a scenario I'm giving you. You as the man, umelipa school fees.
Mm-hmm. Yes.
In the form umelipa school fees, amesoma amepata degree yake, ma masters yake, ukagundua kwamba huyu si type yangu, nimekaa naye miaka 2 3, hii haita work.
Anakuwa sasa ushamaliza ndio si type yako.
No, ni wewe una realize that, si yeye.
Mm-hmm.
Because yet lazima awe amemaliza, it can be any point of that relationship.
Yes.
So itakuwaje katika hiyo hali? Atarudisha pesa kwa sababu umejiondoa katika uhusiano?
Si ndio lazima arudishe Tina. Kwa hivyo nilikuwa namlipia kama nani? Mimi sio United Nation.
No, kama mpenzi unampenda ambaye ameshika roho yako.
Hey, hey.
Hebu tupe maoni yako 2106 ama kwa Twitter Radio Citizen FM. Tupigie simu kwa 0722 200 730 ama 0733 330015. Msikilizaji, tenda wema nenda zako. Mimi naamini kuwa chochote kile ambacho unamfanyia mtu ambaye unampenda wakati huo, Munai, ni wakati huo.
Mm-hmm. Tina umeongea Tina hiyo story ukanikumbusha Tina, my former girlfriend Eunice Mwende.
Niko wakati huo kakangu. Huyo alikuwa anafanya. Huyu ni mga yule ulimpima nguo.
Hapana, huyu ni mwingine sasa Tina, nilikuwa namlipia, alikuwa anasoma hotel management.
Yes.
Nilikuwa namlipia Tina. Yes. Najua ni kosi ya miaka 4.
Yes.
Miaka ya 3 alikuwa already na watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Hakuna hata hii contract hataki. Aliona atamaliza kosi na watoto 4.
Aliona hii ni nyang'au.
Lakini sasa wewe uko tu pale ati unasomesha mtu. Mimi nani kusomesha labda una watoto wangu wawili watatu. Hata ukitoroka najua huyo mama ataenda kuchunga watoto wangu, lakini ati nikae tu hivyo nikulipie, hiyo naye haiwezi Tina. Never.
Ni vile hujapatikana.
Nikikulipia utaona tu matokeo mwezi 9 ndio huyo.
Nimekuambia ni vile hujapatikana. Kwanza wanawake wa sahii, Munai, ni vile hujapatikana.
Mm.
So mimi na Queen ili tunakuwekea hesabu tu. Tunahesabu tu, nakwambia tunahesabu.
Wanakujanga kwa watu kama sisi wanaona huyu ni janjes atanimaliza.
Unaona huyu ana ene.
Nikikuja hapa nikiwa nafiga natoka hapa nikiwa